Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa' wal ifadata wal istifada wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima, amin. Naam, tunaendelea na somo la nahau, kitabu Sharhu Dahalani. Kwangu mimi ni ukurasa wa 11, babu marufuati la asmai. Sawa? Babu marufuati la asmai. Huu ni mlango wa majina yenye kurufaishwa. Marufuati la asmai, majina yenye kurufaishwa. Sawa jamani. Min idafati sifa ila almawsufi, kwa ni babu asmaul marfuati, umeelewa? Lakini sifa ikatangulia ikaidhifisha hilo jina Sawa. Babu marfuati la asmai. Almarfuatu sab'atun, majina yenye kurufaishwa ni saba. Almarfuatu, venye kurufaishwa au majina yenye kurufaishwa ni saba. Wa hiya alfa'ilu, navyo ni fa'ilu, nahau kama zaidun walfata walqadhi wa ghulami. Venye kurufaishwa ni saba. Wa hiya alfa'ilu, wa kwanza ni fa'il, nahau jaa zaidun walfata walqadhi wa ghulami, kijana wangu. Walmaf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, na mafuli ambaye hakutajwa fa'ili wake. Sawa. Walmaf'ulu alladhi, na mafulu ambaye lam yusamma fa'iluhu, hakutajwa fa'ili wake. Hukumu ya mafuli ni kunasibishwa, lakini mafuli huyu wa sifa hii ambaye hakutajwa faili wake, katajwa yeye peke yake, faili hayupo, yeye anarufaishwa niabatan anil fa'il. Na hao mfano udhuriba zaidun wa yudhrabu amru. Dhuriba zaidun, amepigwa Zedi, wa yudhrabu amru. Sasa zaidun hapo ni naibul faili na amru ni naibul faili. Sawa. Katika chengine kinachorufaishwa walmubtada wa khabaruhu, na mubtada na habari yake. Nahau zaid walfata walqadhi wa ghulami kaimuna. Nahau zaidun walfata walqadhi wa ghulami kaimun. Mfano Zedi na alfata na kadhi na ghulami wote kaimun ni wenye kusimama. Kaimuna ni khabarul mubtada. Wasmukana wa ikhwatiha, na sumu ya kana na ndugu zake. Wasmukana wa ikhwatiha, na sumu ya kana na nduguze. Na hao kana zaidun awezedi kaima ni mwenye kusimama. Kana zaidun awezedi kaima ni mwenye kusimama na ndugu zake kana. Sawa. Wa khabaru inna wa akhwatiha, na habari ya ina naye na nduguze. Na habari ya ina na nduguze. Na hao inna zaidan kaimun, hiyo kaimun ndo mahalu shahid. Watabi lilmarfu'i, na chenye kufuata lilmarfu'i kilichorufaishwa, yani tabiu ni sifa kina badali hao wote hao. Watabiu, na chenye kufuata lilmarfu'i, kukifuata hicho kilichorufaishwa. Sawa. Wa huwa arba'atu ashya, ni vitu vine. Annatu, ya kwanza ni sifa. Sawa. Na haujaa zaidun alfadilu, amekuja Zedi alfadilu aliyembora, ni jaa file ni sawa. Haya, jaa zaidun alfadilu, amekuja Zaidi aliyembora. Chengine ni atfu, kuunganisha au kiunganishi. Na haujaa zaidun wa amru, amekuja Zaidi na ndugu ya Amri.
Jaa Zaidun wa Amru, amekuja Zaidi na Amri, sawa. Chengine ni taukidu, kukokoteza. Na haujaa Zaidun nafsuhu, amekuja Zaidi nafsi yake yeye mwenyewe. Walbadal na haujaa Zaidun akhuka, amekuja Zaidi kaka yake, kaka yako. Jaa Zaidun akhuka, amekuja Zaidi kaka yako. Huyo kaka yako ndio Zaidi na Zaidi ndio kaka yako. Tuelewana? Wa hadha kulluha, na hivi vyote tulivyovitaja, madhukuratun huna, ni venye kutajwa hapa ijmalan, kwa ujumla. Wa hadhihi, na hivi vyote marufaatu la asma'i kulluha madhukuratun, ni venye kutajwa huna hapa ijmalan, kwa ujumla, sawa. La ala sabili tidad, sio njia ya kuhesabika kwamba moja mbili, imetajwa kwa ujumla. Wasayadhukuru, na atataja muswannifu, kullun, kila kimoja, kullu wahidin, kila kimoja atakitaja, minha fi babi mufassala, ndio katika mlango wa upambanuzi. Wasayadhukuru, na atataja muswannifu, kullu wahidi, kila kimoja atakitaja, sawa, minha, katikavyo, fi babi mufassala, katika mlango wa kupambanua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu kutakatamaini kwake ala kwa ametukuka anajua zaidi. Vipi jamani, umeelewa kichwa cha habari hicho eh? Babul fa'ili, tunaanza cha kwanza, babul fa'ili minal marfuati alfa'il, sawa. Fa'ili ni mtendaji au mwenye kutenda. Fa'il, sawa, ni mtendaji eh? Alfa'ilu huwa almasmu walsmu almarfu, fa'ili ni jina lenye kurufaishwa. Almadhkuru kablahu fi'luhu, chenye kutajwa kabla yake kitendo chake. Alfailu huwa alsmu almarfu, ni jina lenye kurufaishwa. Almadhkuru kablahu, ni chenye kutajwa kabla ya faili, fi'luhu, kitendo chake, sawa. Na haukama zaidun wa yakumu amru, mfano amesimama Zaidi na atasimama Zaidi. Zimefika rombo hizo, nataka zifike rombo hizo, zinafika. Haya, wa huwa na fa'il ala kismain, faili yuko juu ya mafungu mawili. Wa huwa na fa'il ala kismain, yuko juu ya mafungu mawili. Kuna dhahirin, sawa. Wa huwa ma fa'il dhahiri yupi? Ma dalla, ni yule ambaye amedulisha. Ma dalla, ambaye amedulisha, ala musammahu, juu ya hicho kilichotajwa kwa jina lake. Ala musamma, juu ya hicho kilichotajwa, bila kaidin, pasi na kifungo chochote. Bila kaidi, pasi na kifungo chochote. Kazaidin wa rajulun, kama Zaid na rajulun. Twaelewana? Huyo ndo faili dhahiri, sio Zaidi mwenye akili, sio Zaidi mweusi. Hiyo itakuwa ni kaidi ukiongeza hiyo nati, hiyo sifa. Umeelewa? Bila kaidi, sawa. Wa mulmar, na mulmar kuna faili dhamiri, wa huwa ma dala ala mutakallimi. Dhamiri ni ile ambayo imedulisha juu ya mwenye kusema, au mukhatab, au mwenye kusemeshwa, au ghaib, au aliyembali, ka ana wa anta wa huwa. Wa mudmarin, na dhamiri, wa huwa ma, dhamiri ni ile ambayo dalla ala mutakallimi, imedulisha juu ya mwenye kusema, au mukhatab, au mwenye kusemeshwa, au naib, au ghaib, au aliyembali. Ka ana, hiyo ni mutakallimi, wa anta mukhatab, wa huwa ndiyo ghaibu, sawa. Fadhahiru, mfano wa faili dhahir, na haukama zaidun, sawa. Na haukaulika ni mfano wa kusema kwako, kama zaidun, amesimama Zaidi. Zaidu ni fa'il ambaye ni ismu dhahir. Fakama fi'lu madhi mabniyun ala fatihin dhahir fi akhirih, wa zaidun fa'ilu marfu bi dhammati dhahira. Tuelewana? Lakini wayakumu zaidun, atasimama Zaidi au anasimama Zaidi. Fil mudhari yakbalu alhal walistiqbal. Ukisema hal ndio hivyo, anasimama Zaidi kila siku, asimama, ana tabia ya kusimama kila siku, au atasimama, ndio hiyo istiqbal, muda mbele, present continuous tense, sawa. Wayakumu fi'lu mudhari marfuun litajarudihi, kwa kutakasika nakwe, aninasib, imetakasika na chenye kunasibisha, waljazim, na chenye kujazimisha.
Wa zaidun fa'ilu marfu bidhamma, na zaidi ni fa'il mwenye kurufaishwa kwa dhamma. Kama zaidani fakama fi'lu madhi wazaidani fa'ilu marfu bil alifi niyabatan dhamma li'annahu muthanna, kwa kwamba ni muthana na muthana unarufaika kwa nini? Kwa alifu. Tumesoma kwenye Sulamu Suudi kule, eh? Tukumbuka walimu. Haya, wayakumu zaidani, watasimama kina zaidi wawili au wanasimama kina zaidi wawili, yani kwa mudhari, eh? Fayakumu fi'lu mudhari fazaidani fa'ilu marfu bil alifi, nao ni muthana vile vile, eh? Wakama zaiduna, wamesimama kina zaidi wengi, jamu mudhakari salim. Wakama zaiduna, wamesimama kina zaidi wengi, fakama fi'lu madhi. Wazaiduna ndo mahalu shahidi fa'ilu marfu bil wawi, imerufaika kwa wao. Kwa nini? Imefika kwa wao niabatan adi dhamma, hali ya kwa wao ni naibu ya dhamma, li'annahu jamu mudhakari salim, ni jamu ya kiume, ni jamu ya kiume kisha ni salimu, imesalimika, eh? Wayakumu zaiduna, watasimama au wanasimama kina zaidi wengi. Fayakumu fi'lu mudhari'u wa zaiduna fa'iluhu, na zaidi ndio fa'il mahalu shahidi, eh? Wakama rijalu, wamesimama wanaume wengi. Rijal ni jamu taksiri ndio fa'il, eh? Farijal jamu taksir fa'ilu kama, ni fa'ilu wa kama. Walimu wanaelewa lakini. Kama rijalu, wamesimama wanaume. Farijal jamu taksir ndio mahalu shahidi hapo, ni jamu taksir, fa'ilu kama ni fa'ilu wa kama. Wayakumu rijalu, watasimama au wanasimama. Farijalu nayo ni fa'ilu wa yakum, arrijalu ni fa'ilu wa yakumu nayo, sawa. Wakamati Hindu, amesimama Hindu. Wakamati Hindu, amesimama Hindu. Fakama fi'lu madhi, sawa. Au Hindani Hindu, eh? Fakama fi'lu madhi watau alamatu tanith, teni alama ya uke. Wa Hindu fa'ilu, Hindi ni fa'il, eh? Watakumu Hindu, anasimama au atasimama Hindu, sawa. Takumu fi'lu mudhari wa Hindu fa'iluhu, na Hindu ni fa'ilu wake. Wakamati lihindani, wamesimama Hindi wawili. Fakama fi'lu madhi alhindani fa'iluhu, sawa. Tuko pamoja lakini. Watakumu lihindani, watasimama au wanasimama Hindi wawili. Fatakumu fi'lu mudhari walhindani fa'iluhu, na hindani ni fa'ilu wake, ndo mahalu shahidi, eh? Wakamatilu hunudu, wengi, jamu taksiri, wamesimama Hindu wengi. Fakama fi'lu madhi walhunudu fa'ilun wa huwa jamu Hindu, jamu taksir, ni jamu ya Hindu na ni jamu taksiri, jamu ya kuvunjika, limevunjika jengo la mufradi wake. Tuelewana walimu? Watakumu lhunudu, watasimama au wanasimama kina Hindi wengi. Fatakumu fi'lu mudhari walhunudu fa'iluhu, na hunud ni fa'ilu wake, eh? Wakama ahuka, amesimama ndugu yako. Fakama fi'lu madhi wa ahu fa'ilu marfu bilwawi li'annahu min al-asma'i al-khamsa, ni miongoni mwa majina matano. Walkafu au nimeruka? Walkaf mudhafun ilayhi, na hiyo kafu ni mudhafun ilayhi, eh? Ahu mudhaf walkafu mudhafun, sawa. Wayakumu ahuka, anasimama au atasimama. Fayakumu fil mudhari wa ahuka fa'iluhu, ndio fa'ilu wake mahalu shahidi, eh? Wakama ghulami, amesimama kijana wangu, amesimama kijana yangu. Fakama fi'lu madhi wa ghulami fa'iluhu marfuu bi dhammati muqaddaratin ala ma kabila ya'il mutakallim. Hapo kwenye ghulami, hapo kwenye mimu hapo ndio paliporufaishwa, eh? Maana min dhuhuriha, kumezuiliwa kudhihiri kwake, ishtighalul mahali, hapo kwenye mimu hapo, kwa kushughulika mahala hapo, biharakatil munasab, na haraka ya munasaba, ye ina tanasubi na kasiri, ndio ghulami, iko useme ghulamui, twaelewana. Lakini fakama fi'lu madhi ghulami fa'ilu marfu bi dhammati muqaddara ala ma kabla ya'il mana min dhuhuriha ishtighalul mahalli biharakati munasaba, ghulami mudaf wa ya'ul mutakallimi mudafun ilayhi mabni ala sukuni fi mahali jarri.
Wayakumu ghulami, fayakumu fi'lu mudhari'u wa ghulami fa'iluhu wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo, wama ashbaha dhalika. Wa jumlatu ma dhakarahu, na jumla yote ambayo nimeyataja, 20 mithala, ni mifano 20. Wa jumlatu ma, na jumla ya ambayo dhakarahu, ameyataja shekhe, ameyataja musanifu, 20 mithala, ni mifano 20. Sawa. Asharatu ma'al madhi, mifano 10 pamoja na fi'lu madhi, wa asharatu ma'al mudhari, na mifano 10 pamoja na fi'lu mudhari. Wa kulluha, na yote hiyo ma'a dhahir, ni pamoja na faili dhahiri. Tutakuja fail mudmar uko mbele dhamiri. Vipi, twende tusimame? Tusimame hapo. Kwa kikubwa walimu ni kutwalie. Huyo ndo faili dhahiri tumemaliza leo. Inshallah kesho tutamsoma fa'il dhamiri. Hii ni Alhamisi na Ijumaa baada ya dhuhuri tutakuwa tukiendelea na fani hii ya nahau inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie na tuwe ni watu wa nahau inshallah kwa uwezo wake na baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.